Naomba uweze kushika cheki mbebe juu. Naomba
Haya, leo tumekuwa hapa hivi kwa hafla ya basari ya Joseph Lendrix Waswa na tumeona imekuwa yenye mafanikio, wanafunzi wamefaidika na imekuwa basari ya shilingi ya 2.2 million. Lakini nataka nishukuru mheshimiwa kwa sababu mimi mtu ya Matulo ndio nililia sana, at least nikaongezewa 200,000 juu. Sasa mimi Matulo nimepewa shilingi 700,000. And nashukuru kwa sababu imeingia kuzuia pengo kidogo, kwa sababu kama county government zote Kenya mzima serikali ilikuwa imetoa hiyo mambo ya basari na scholarship, kesi iko kotini, na tumekuwa na hiyo uzito sana na wazazi ya kuhakikisha kwamba tumelipia watoto yao school fees, lakini Mheshimiwa Lendrix amekuja wakati ambao unafaa na at least ametusaidia mahali penye panawezekana. So my appeal is the national government kwamba hii maneno ya kuleta siasa kati ya bunge na county government kuvurutania resources inatakana waache kabisa, kwa sababu tukifanya hivyo wale watoto wa mtu Mkenya wa chini kabisa ndiye anaumia. Kama hii kesi yenye imeenda kotini inavutwa kabisa, ona tumefika muhula inaenda mashule, they are closing in 2 weeks time. So naomba tu waache hiyo mng'ang'ano na ile kesi pia yenye iko kotini iharakishwe ili watoto wetu wakuje wapate masomo. Asante. Eneo hili kwamba mambo ya siasa atoe kwa elimu na aache kutisha walimu kwamba wakitupea ground ya kufanya maendeleo atawapiga transfer. Sisi tunasaidia watu ya nyumbani, tunasaidia watoto wetu, tunasaidia watoto wa mandugu zetu, tunasaidia watoto wa madada zetu. Sasa yeye afanye kazi yake ambayo alitumwa kwa bunge kufanya, lakini mambo ya kutisha walimu, juzi tumekuwa pale ya Lucy akatumia director wa education kutoka kwa county, wakaambia mwalimu akituruhusu kupeleka msaada kwa hiyo shule atapigwa transfer. Leo tumekuja hapa, jana ametishia mwalimu wa hiyo shule akasema tusikue hapa. Kitu yenye tunamuomba yeye afanye kazi yake na sisi tufanye kazi yetu.
Joseph Lendrix Waswa, mimi ni mfanyi biashara, mwanasiasa, philanthropist.
Narudia hili tangazo tafadhali. Wale ambao tunatarajia wakuwe hapa ni wale ambao they are beneficiaries, ambayo you confirm jina ya mtoto wako iko na itasaidika.
Siku ya leo tumekusanyika hapa kwa minajili ya kusaidia watoto wetu through our foundation ya Joseph Waswa, na tumeweza kusaidia ama kuangalia kusaidia wanafunzi zaidi ya 750.
We have a brief meeting na coordinator wenu, wapange na kuambia hiyo siku yako. The rest, wale wengine wote ni ya kwamba kesho kutatengenezwa laini nzuri kule kwa gate, mheshimiwa awaone wakitoka.
Tumeweza kutembea through our foundation imefanya msasa wa kisawa, imetembea kwa hizi mashule zote za Webuye West.
And I will and wale ambao tumewachukua and
Tumeangalia balances za watoto wetu, wale ambao wana balances kubwa.
kusalamiana na watu So let that meeting here.
Tumeweza kupitia kwa uwezo wa foundation tukapata milioni 2, 2.2 million, na hizi pesa zote tumelipia hawa watoto wetu bila kuona ubaguzi.
Wale watu wa kampeni kama kuja hapa, coordinator wetu ndio huyo mahali unaona wako sawa, umalizane nao vizuri, alafu kuendelea.
Unajua serikali kuu imetoa pesa ya CDF, lakini hata nyinyi wenyewe mmesikia hawa wananchi wakisema ya kwamba CDF hapa Webuye inapatiwana kwa wale watu wenye wanajulikana.
If you don't want to be companion, the coordinator, kama you are not a beneficiary, namba 2. Lakini beautiful,
Wale wasimamizi wa CDF hapa Webuye West, it is either wewe ni girlfriend ama ni relative.
If you are not a beneficiary, go at the gate, akusalimie na kuendelea.
Kwa hivyo kwa ufupi hawapatiani hii basari kiusawa, na tumeona wanafunzi wetu wengi wako nyumbani wamekaa, na vile nilipoanza safari yangu hii nimekuwa nazunguka, malilio yenye unapata kutoka kwa kina mama na hawa wazazi wote wenye wanakuja hata pale kwangu nyumbani, kila mtu anakuja na issue ya magonjwa, school fees, magonjwa, school fees na baa la njaa.
Mheshimiwa akusalimie na
Ndio tukaona ya kwamba sisi through foundation yetu tuingilie nambari moja, tuone vile tunaweza fukuza njaa. Hivi majuzi tumejaribu vile tunaweza, tumenunulia watu wetu mbegu, na leo pia nilikuwa nimeahidi hapo awali ya kwamba through the foundation tutapitia tuangalie milioni 2, na uzuri tena Mungu akatusaidia tukapata milioni 2 laki 2. Basi ndio imeweza tusaidia hawa watoto wetu na wazazi wetu, wazazi waende, wanafunzi waende shule na wazazi waweze kupanda mimea.
Jina langu ni John Wanyama. Nachukua nafasi hii hasa kumpongeza ndugu yangu Joseph Waswa Lendrix kwa kujitolea na kujinyima. Sio kwamba yeye ako na pesa mingi, ni vile tu amesikia kile kilio cha mama mboga, yule hasola, yule bodaboda ambaye yuko pale chini na kusema kwamba atasimama nao. Mheshimiwa Joseph Waswa Lendrix, ninasema heko, waja Mungu akaweze kukusaidia wakati utakapopata tena. Tafadhali saidia watu wa nyumbani na mtu yeyote ambaye atasimama na watu wa nyumbani. Sisi hatuna buti kama wakazi wa Webuye West, nasi tutarudisha mkono kwa kuweza kusimama na.